Ibada. Mungu asifiwe. Wale mnafuatilia kwenye chaneli yetu, hawa ndugu zetu wanarusha, wanaanza kuchukua mwanzoni pale. Kwa tunapoanza mpaka kwaya zinaimba pale, kule nyuma kunakuwa hakuna watu, na sasa inaonekana dunia yote. Na mimi sijui kwa nini, yani kwa nini tu, kwa sababu ni kitu kiko kwenye uwezo wetu, yani tumeshindwa kuamua. Jamani, amina. Na mimi nitegemea mtu kama Adija. Hebu simama mwanangu Adija. Kaokoka mwaka jana kutoka kwenye Uislamu. Ndiye ambaye tungesumbuana na yeye kumuhimiza. Unapoona mtu ana miaka 10 kanisani, ana miaka 5 kanisani, ana miaka 3 kanisani, anachelewa kanisani, inakuwa ni matatizo. Bwana tusaidie. Kuna mtu alisema katikati hapa akasema, jamani, hata mimi nilikuwa nachelewa lakini nimeamua kubadilika. Naomba basi niwaite tubadilike, ili hawa watu wanapochukua ibada toka mwanzo iwe na sura yenyewe. Jamani, sawa? Hebu sema nabadilika kwa jina la Yesu. Nimeona watu wawili tu wanasema wewe semaga tumaliza, alafu mimi naendelea na zangu. Bwana asifiwe. Basi niwakaribishe kwenye ibada, na kama ni mgeni umeabudu pamoja nasi kwa mara ya kwanza, na tutahudumia kwa namna moja ama nyingine. Asante, tuwakaribishe kwa kuwapatia zawadi yetu. Bwana asifiwe. Naomba basi tupate nafasi ya kushiriki neno la Mungu, na msingi wetu ni kitabu cha Wakolosai 3:12, lakini tuna maandiko mengine mengi katika kuthibitisha kweli za somo ambalo tunajifunza, tutakuwa tunayaangalia. Sasa mtu mmoja afungue Wakolosai hiyo 3:12, na tutasoma pia Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26 mstari wa kwanza mpaka pale ambapo nitasema tuishie. Tungeweza kusoma sura yote kama Mungu atatusaidia. Aliyepata Wakolosai 3:12.
Neno linasema, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao,
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao,
jivikeni moyo wa rehema na utu wema,
jivikeni moyo wa rehema na utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu,
unyenyekevu, upole, uvumilivu, kuchukuliana na kusameheana,
kuchukuliana na kusameheana.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake,
Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi, vivyo nanyi.
kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi.
Okay, basi ishi hapo. Bwana asifiwe. Na pana mambo mengi yametajwa hapa ambayo tumeambiwa tujivike, kwa kuwa tumekuwa wateule wa Mungu na watakatifu tunaopendwa na Mungu. Tujivike hayo mambo, unaweza ukayaona hapo yametajwa. Sasa tunatembea na jambo moja katika ibada hizi linaitwa unyenyekevu. Linaitwa unyenyekevu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura 26, Biblia inasema, na watu wote wa Yuda wakamtwaa Uzia, naye alikuwa mwenye miaka 16, wakamfanya awe mfalme mahali pa Amazia babaye. Huyo akajenga Elath, akaurudisha kwa Yuda baada ya kulala mfalme pamoja na babaze. Uzia alikuwa na umri wa miaka 16 alipoanza kutawala. Akatawala huko Yerusalemu miaka 52. Na jina la mamaye aliitwa Yekolia wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, sawasawa na yote aliyoyafanya Amazia babaye. Mstari wa 5 wa maana sana. Akajitia nia amtafute Mungu Katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu, na muda alipomtafuta Bwana Mungu alimfanikisha. Akatoka akapigana na Wafilisti, akauvunja ukuta wa Gathi na ukuta wa Yabne na ukuta wa Ashdodi, akajenga miji katika Ashdodi katikati ya Wafilisti. Mstari wa 7 nao ni wa maana sana, sema Mungu akamsaidia juu ya Wafilisti na juu ya Waarabu waliokaa Gur-Baal na juu ya Wameuni, na Waamoni wakampa Uzia zawadi. Likaenea jina lake mpaka kuingilia Misri, kwa kuwa akaongezeka nguvu mno. Tena Uzia akaujengea Yerusalemu minara penye lango la pembeni na penye lango la bonde na ugeukapo ukuta, akaitia nguvu. Akajenga minara tena nyikani, akachimba mabirika mengi, maana alikuwa na ng'ombe tele katika Shefela pia na katika nchi tambalale. Tena alikuwa na wakulima na watunza mizabibu milimani na katika mashamba ya neema, maana yeye alipenda ukulima. Zaidi ya hayo, Uzia alikuwa na jeshi la watu wa kupigana waliokwenda vitani vikosi vikosi, sawasawa na hesabu walivyohesabiwa na Yeieli mwandishi na Maaseya msimamizi, chini ya mkono wa Hanania mmojawapo wa maakida mfalme. Hesabu yote ya wakuu wa nyumba ya mababa, watu mashujaa, ilikuwa 2600, na chini ya mkono wao kulikuwa na jeshi la askari 307,500 ambao walipigana vita kwa nguvu nyingi kumsaidia mfalme juu ya adui. Uzia akawafanyizia jeshi lote ngao na mikuki na chapeo na deraya za madini na nyuta za mawe ya kupiga kwa teo. Akafanya katika Yerusalemu mitambo ya vita iliyobuniwa na watu wa stadi, iwekwe juu ya minara na juu ya buruji, ili kutupa mishale na mawe makubwa. Jina lake likaenea mbali sana, kwa kuwa alisaidiwa mno ajabu na akapata nguvu. Sasa mstari wa 16 anasema, lakini alipokuwa na nguvu, moyo wake ulitukuka, hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani akaingia nyuma yake, pamoja naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa. Wakamzuia Uzia mfalme, akamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu. Kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu. Akaghadhibika Uzia, naye alikuwa na chetezo mkononi cha kufukizia uvumba, naye hapo alipowaghadhibikia makuhani, ukamtokea ukoma katika paji la uso wake mbele ya makuhani nyumbani mwa Bwana, karibu na madhabahu ya kufukizia. Azaria kuhani mkuu na makuhani wote wakamtazama, angalia, alikuwa na ukoma pajini mwa uso. Wakamtoa humo upesi, hata na yeye mwenyewe akafanya haraka kutoka, kwa sababu Bwana amempiga. Uzia mfalme akawa na ukoma hata siku ya kufa kwake. Akakaa katika nyumba ya pekee, kwa kuwa ni mwenye ukoma, maana alitengwa na nyumba ya Bwana. Na Yotham mwanawe alikuwa juu ya nyumba ya mfalme akiwahukumu watu wa nchi. Basi mambo yote ya Uzia aliyosalia, ya kwanza na ya mwisho, aliandika Isaya nabii mwana wa Amozi. Basi Uzia akalala na babaze, wakamzika pamoja na babaze katika konde la kuzikia la wafalme, kwa kuwa walisema, huyu ni mwenye ukoma. Yotham mwanawe akatawala mahali pake. Na kushukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya maneno haya ambayo ni maneno yako. Tunapojifunza, yawe ni sauti yako sasa, yainue imani yetu na maisha yetu, ili Bwana tutende yale ambayo yanapasa na tuishi vile ambavyo nataka, katika jina la Yesu, amen. Tumekuwa tunaongea kuhusu somo ambalo linabeba kichwa kinaitwa unyenyekevu. Unyenyekevu. Na msingi wake ni huo, kwa kuwa wamekuwa wateule watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa unyenyekevu. Biblia inatuambia tujivike moyo wa unyenyekevu.
Jivike moyo wa unyenyekevu. Tulisema maisha ya Ukristo ili yastawi, uwe na Ukristo ambao una afya, uwe na Ukristo ambao ni imara, uwe na Ukristo ambao una uhai. Unyenyekevu ni tabia ya lazima kuikumbatia, kuiatamia, kushikamana nayo ili kuwa na ustawi kwenye maisha yako. Jina la Bwana barikiwe sana. Jumapili iliyopita tulitafsiri unyenyekevu ni nini na tuliona mambo saba. Tukasema jambo la kwanza ni hali ya moyo uliopondeka. Tukasema jambo la pili ni hali ya kuwa kama watoto. Tunapokuwa mbele za Mungu na kwenye nyumba ya Mungu tunakuwa kama watoto. Sasa tunajua tabia za watoto. Tabia mojawapo ni kwamba mtoto ni mwelekevu, mtoto ni msikivu. Mtoto hata kama ungemwadhibu hatunzi chuki kwenye moyo, hatunzi, atalia, akimaliza baba mama, maisha yanaenda. Unyenyekevu ni hali ya kuwa kama watoto mbele za Mungu. Tukasema ni hali ya kutokutukuza ukuu na heshima binafsi na kuacha kutambua neema ya Mungu katika maisha yako. Lakini tulisema unyenyekevu ni hali ya kutokujivunia mafanikio yako na kuwadharau wengine. Unapofanikiwa hauanzi kujivuna kwamba nimefanikiwa, alafu unaona wale ambao hawajafanikiwa kwa kiwango chako kwamba sio kitu. Tulisema unyenyekevu ni kinyume cha kiburi, majivuno na dharau. Mtu mnyenyekevu hauoni kiburi kwenye maisha yake, hauoni majivuno kwenye maisha yake, na huwezi kuona kitu kinachoitwa dharau. Ni mtu ambaye ana utii, ni mtu ambaye ana heshima, ni mtu ambaye ana adabu, ni mtu ambaye namna ya kuongea kwake ni ile ongeaji inayompa Mungu utukufu na inayotambua kwamba Mungu amenisaidia. Unyenyekevu tukasema ni hali ya kuwa tayari kuwa mdogo mbele za Mungu licha ya ukubwa ambao unao kwenye familia, unao kwenye taasisi ile unaitumikia ama kuifanyia kazi, ama unayo katika jamii ile ambayo inakuzunguka. Unyenyekevu ni ile hali ya unakuwa mdogo inapokuwa ni mbele za Mungu, unakuwa mdogo, unashuka, unapungua kiasi ambacho watu wengine wanaweza kukushangaa. Jambo la mwisho tulisema unyenyekevu ni tabia ya kuwa radhi kushughulishwa na mambo manyonge lakini yanayompa Mungu utukufu. Kuwa radhi kushughulishwa na mambo manyonge yanayompa Mungu utukufu. Na hii tuliona kielelezo cha Bwana Yesu wakati amekaa na wanafunzi wake kwenye hafla yake ya mwisho kabla hajaenda msalabani. Ilikuwa ni kawaida kwamba yeye, kwa sababu alikuwa ni mwalimu wao, alikuwa ni bwana wao, walistahili wao wamnawishe, wamtawaze miguu yake. Lakini badala yake aliwaketisha kwenye viti, halafu yeye akaondoka, akatoa maji kwenye beseni, akajifunga taulo, akaanza kunawisha miguu wanafunzi wake. Mungu wa mbinguni asifiwe sana. Kama tutakuwa tumeokoka kweli, kama tutakuwa ni wana wa Mungu kweli, kama tutakuwa ni watakatifu kweli katika nyumba ya Mungu, lazima pamoja na heshima zetu, pamoja na umri wetu, pamoja na elimu yetu, pamoja na uchumi wetu, pamoja na status yetu kwenye eneo lolote lile, lakini tuwe tayari kufanya mambo ambayo yanaonekana kama ni manyonge, lakini kama yanampa Mungu utukufu, linakuwa ni jambo la heri na la heshima sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa msingi wa unyenyekevu tunapata wapi unyenyekevu? Sio kitu ambacho tunazaliwa nacho. Ni kweli kuna familia ambazo zimefanikiwa katika malezi ya watoto, kuwaumbia wale watoto, kuwajengea wale watoto tabia ya unyenyekevu. Familia ile inaweza kuwa imeinuka sana, imefanikiwa sana, lakini inawajenga watoto kwamba unapokuwa mbele ya watoto wenzako, wewe uko sawa na wao. Jamani, haleluya!
Hata kama sisi tunakula pilau na nyama ya kuku, wao wanakula ugali wa muhogo na mlenda, lakini wao na wewe ni sawasawa, kwa sababu wao na wewe wote tumeumbwa na nani? Jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukapata unyenyekevu kutokana na malezi yale ya familia ile ambayo umetokea. Sasa sio familia nyingi zinawekeza kwenye kuandaa watoto wanapokuwa baadaye waje watu wanyenyekevu katika maisha. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini tunapata unyenyekevu tunapokubali kuwa na moyo unaomcha Mungu. Tunapokubali kuwa na moyo unaomcha Mungu. Moyo unaomcha Mungu ni moyo ambao una hofu ya Mungu. Jamani, haleluya. Kumcha Mungu ni ile kutawaliwa na hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ile ambayo inatafsiriwa na Danieli 1 mstari wa 8. Danieli 1 mstari wa 8. Danieli anasema, lakini mimi sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Hofu ya Mungu inamwambia maisha yako yana mipaka, maisha yako yana kanuni, maisha yako yana miko, na unatakiwa uishi bila kuvuka hiyo miko, bila kuvuka hiyo mipaka. Bwana asifiwe sana. Hofu ya Mungu ni ile inatafsiriwa na maisha ya Yusufu katika Mwanzo 39 mstari wa 12. Mwanzo 39 mstari wa 12, Yusufu anasema, nifanyeje ubaya huu nikamkose Mungu? Sasa hofu ya Mungu inapokuwa ndani yako, maana yake unaishi maisha ya kicho, maisha ya kicho, maisha ya kuhofu. Unapoishi maisha ya kuhofu, utamtambua aliye juu. Jina la Bwana barikiwa sana. Na kwamba huyu aliye juu yuko juu yetu sisi sote hapa. Jamani, amina. Na sisi wote hapa tunainama kwake, sisi wote hapa tunaomba kwake, sisi wote hapa tunaitwa kwa jina lake. Haleluya. Lakini hofu ya Mungu hiyo hiyo itakusaidia kumuona huyo uliyekaa naye jirani, huyo ambaye yuko mbele yako, kwamba ni mtu wa maana kwa sababu ameumbwa na yule aliye. Si kama naelewana vizuri? Kwa msingi wa unyenyekevu ni uchaji Mungu. Lakini katika kitabu cha Mathayo 11:29 na Waebrania 5:7 na 8, msingi wa unyenyekevu ni kujifunza kwa Yesu. Ni kujifunza kwa Yesu. Naweza kuwa sijazaliwa kwenye familia ambayo ilinijenga hivyo, na wala sikuwa na asili ya kumcha Mungu, lakini napoamua kumfuata Yesu, yeye anasema katika Injili ya Mathayo 11:29 kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jina la Bwana barikiwe sana. Huyu ni Yesu anasema kama yeye ni mwalimu, na ndio maana unaona yeye akaweka kielelezo kwamba tunatakiwa tumheshimu Mungu, tuwe watoto kwa Mungu, tunyenyekee kwa Mungu, lakini pia tunatakiwa tunyenyekee kwa wenzetu bila kujali umri wao, bila kujali heshima yao, bila kujali hali yao ya maisha, lakini tuwe tayari kuwanyenyekea. Mungu asifiwe sana. Sasa inaanza na kule kumtazama mwalimu wetu, kumtazama kiongozi wetu, kumtazama mwanzilishi wa imani yetu. Na unajua hatuna namna nyingine, hatuna uchaguzi mwingine. Maisha yetu ili tuwe wa Mungu, maisha yetu ili tuone mbingu, lazima tumweke Yesu mbele. Halafu mula ambamo anakanyaga na sisi tunakanyaga. Yeye anapoondoa mguu akaenda mbele, tunakanyaga pale alipotoa mguu wake. Jamani, amina. Na hiyo ndiyo kuwa wanafunzi wa Yesu, hiyo ndiyo kuwa wafuasi wa Yesu, kutembea katika nyayo zake. Si kama naeleweka vizuri. Sasa Nataka tuongee baraka saba ambazo tunazipata katika unyenyekevu. Baraka saba tunazipata katika maisha haya ya unyenyekevu. Ile kutembea kwa unyenyekevu, kujivika unyenyekevu, kutawaliwa na unyenyekevu. Kuna baraka saba ambazo mtu anapoishi maisha hayo azitegemee. Baraka ya kwanza ni kuwa mtu ambaye unasikilizwa unapoomba mbele za Mungu. Kusikilizwa maombi yako mbele za Mungu. Kusikilizwa maombi yako mbele za Mungu. Hiyo ni baraka ya kwanza. Kusikilizwa kwa maombi yako mbele za Mungu. Maana yake ni nini? Tumekuja leo kwenye nyumba hii na sote kabisa kupitia ibada hii toka tumeanza, kuna wakati wote tunafungua vinywa vyetu, tunasema na Mungu, tunamuomba Mungu, tunazungumza naye, tunamwambia maneno ambayo tunatamani ayasikie. Ukweli ni kwamba Mungu huyu hasikii maombi ya mtu ambaye moyo wake umejaa kiburi. Hasikii maombi ya mtu ambaye moyo wake umejaa majivuno. Hasikii maombi ya mtu ambaye moyo wake unatukuza heshima yake, unatukuza status yake, unatukuza mafanikio yake. Haumtambui yeye wala neema yake. Hawezi kusikia hayo maombi. Jina la Bwana barikiwe sana. Mungu anasema kwa ajili ya taifa, tunapoomba kwa ajili ya nchi, lakini lile andiko linazungumza kwa ajili yetu sisi. Maana anasema ikiwa nimepiga nchi kwa ukame, nimepiga nchi kwa tauni, nimepiga nchi kwa nzige. Nzige inakula nchi, tauni inaua watu, ama kuna ukame, maana yake mazao pamoja na mimea inakauka. Mungu amekuteua wewe, Mungu amekutenga wewe, kwake yeye umekuwa mteule, kwake yeye umekuwa maalum. Anasema kwa kuwa mmekuwa wateule watakatifu mpendwa. Ndio hii anasema kwenye Nyakati 7:14 kwamba ikiwa watu walioitwa kwa jina langu, jambo la kwanza anasema watajinyenyekesha. Jamani, Bwana asifiwe. Kabla ya kuomba, kabla ya kuacha njia mbaya, kabla ya kufanya ile jambo lingine, Mungu anasema kwanza, kabla ya kufunga, kwanza hawa watu ambao wameitwa kwa jina langu, hawa ambao ni wateule, hawa ambao ni watakatifu, ambao ninawapenda, jambo la kwanza ambalo ninahitaji nilione ndani yao ni unyenyekevu. Jamani, Mungu asifiwe. Jamani, Mungu asifiwe. Kwa unaona anaweka msingi wa hilo jambo kwamba ili Mungu asikie tukiomba, asikie tukiimba, asikie tukisifu, asikie tukimtukuza, asikie tukimwadhimisha, zile kelele zetu, zile shangwe zetu, ile miluzi yetu, zile mbwembwe zetu katika sifa, ili Bwana azisikie yale maombi yetu, ili Bwana yasikie. Kwanza tuwe wanyenyekevu. Ni sifa namba moja inayomshusha Mungu na kumweka kwenye maisha yetu. Haleluya. Kwa baraka ya kwanza, ninapokuwa mnyenyekevu, unapokuwa mnyenyekevu, Mungu anasikia maombi. Kwa sababu ya hali yake, ukasema huyu naye, ukamsonya, hata kama sio kwa midomo inayoonekana, lakini kwa mdomo unaweza watu wengine nao. Halafu nenda kafunge siku tatu kama utakuwa unajitesa na njaa. Jamani, amina. Unyenyekevu unatupa baraka ya kwanza ya kusikilizwa mbele za Mungu. Mtoto ambaye ni mnyenyekevu kwako mzazi, na tumesema ndani ya unyenyekevu kuna uelekevu, kuna utii, kuna heshima, kuna usikivu, kuna adabu. Mtoto ambaye ana hivyo vitu ambavyo vimetengenezwa na unyenyekevu, yani akisema chochote utasikia.
Mungu asifiwe. Baraka ya pili, unakuwa mtu unayemtegemea Mungu. Unakuwa ni mtu unayemtegemea Mungu na watu katika kukamilishwa kwako. Yanayomtegemea Mungu pamoja na watu katika kukamilishwa kwake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mnajua vizuri kwamba Mungu ni upande mmoja unaotukamilisha, lakini wengine ni upande mwingine unaotukamilisha. Maanake nikiwa mimi bila Mungu sitoshi, nina mapungufu. Na nikiwa mimi bila wewe sitoshi, nina mapungufu. Jamani, amina. Mungu anapokuja kwenye maisha yangu na wewe unapokuja kwenye maisha yangu na mimi ninapokuja kwenye maisha yako na Mungu anapokuja kwenye maisha yetu, kwa sababu tumemtegemea. Na nini kimetengeneza tabia ya kumtegemea Mungu? Ni unyenyekevu. Unajua, mtu mnyenyekevu ni mtu ambaye anaamini kwamba maisha yake bila Mungu hayasogei, maisha yake bila Mungu hayafanikiwi, maisha yake bila Mungu sio salama. Jamani, amina. Mtu mnyenyekevu ni yule ambaye anajua kwamba maisha yangu bila wengine, maisha yangu bila wazazi, maisha yangu bila watoto, maisha yangu bila washirika wenzangu, maisha yangu bila wafanyakazi wenzangu, mimi siwezi kukamilishwa. Kwa unaishi ukiwa unamtegemea Mungu kwa 100%, lakini pia ukiwapa nafasi wengine kwenye maisha yako. Jamani, amina. Hata kama ungejenga ukaweka na fence, ukaweka na mbwa, ukaweka na Masai, lakini lazima uwe na sikio ambalo linaweza kusikia mtu anapogonga kwenye geti lako, mtu anapotaka kuingia kwenye nyumba yako, lazima umpe nafasi. Kwa nini? Huyo mtu ana nafasi ya kukamilisha. Mungu asifiwe sana. Sasa unyenyekevu ndio ambao unatufanya tumtegemee Mungu. Watu ambao wana kiburi, watu ambao wanajitegemea wenyewe, watu ambao ni wabinafsi, ni wale ambao hawana unyenyekevu, na kwa sababu hiyo Mungu kwenye maisha yao hana nafasi. Hana nafasi. Anakuwa anaamini kwamba yeye anajitosha. Haleluya. Kitabu kile cha okay. Twende. Baraka ya tatu. Unakuwa ni mtu unayekubalika kwa Mungu na kwa watu. Mtu mnyenyekevu, baba mnyenyekevu, mama mnyenyekevu, kijana wa kiume mnyenyekevu, binti mnyenyekevu, mtoto mnyenyekevu, ana kibali. Maisha yake yana kibali kwa Mungu. Maisha yake yana kibali kwa watu. Jamani, amina. Mtu mnyenyekevu Mungu anamsemea vizuri. Mungu anamnenea vizuri. Mungu anamtazama vizuri. Mungu anamwangalia sana kwa sababu ya ule unyenyekevu ambao unajenga tabia ya kumtegemea. Haleluya. Haleluya. Waebrania 5:7 anasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yeye awezaye kumwokoa na mauti, maombi na kulia na machozi, akasikilizwa kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Sasa huyu ni Yesu anazungumzwa kwamba alimtolea Mungu maombi na dua na sala na machozi. Kwa nini anatoa maombi? Maisha ya Yesu yalijaa unyenyekevu. Tabia ya unyenyekevu kwenye maisha ya Yesu ilikuwa ya kiwango cha nyamaza. Walimwambia unampigia kelele mwalimu, walimwambia unamsumbua bwana mkubwa. Yesu akasema muiteni.
Jamani, amina. Unyenyekevu unatupatia kibali kwanza kabisa kwa Mungu. Mungu anaturidhia, Mungu anatukubali, Mungu anatunemesha, Mungu anatuona kuwa ni watoto ambao tunamfaa. Ukisoma kitabu cha Luka 18 mstari wa 9 mpaka 14, pana kisa hapo kinaelezwa. Wale wako nje sasa hivi hatuna shughuli nyingi, wakae wasikie neno. Kwa nini mnazunguka zunguka nje? Kaa kwenye mlango, sikia neno, unaangalia kama kuna shida. Lakini sio wakati wa neno unazurura zurura tu. Tafadhali tutawatoa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Injili ya Luka 10 na ngapi nimesema? Kuna mtu amefika?
18:9 inasema, Yesu akamwambia, mbona una
18:9 mpaka 14.
18:9 inasema, akawaambia mfano huu watu waliojikinai kuwa wao ni wenye haki,
Akawaambia mfano huu, watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki,
wakiwadharau wengine wote.
wakiwadharau wengine wote.
Watu wawili wapanda kwenda hekaluni kusali,
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja mfarisayo, mwingine mtoza ushuru.
mmoja Farisayo, mwingine mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, kutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu akishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, na ajidhilie atakwezwa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unyenyekevu unakupatia kibali kwa Mungu na unakupatia kibali kwa watu. Na Yesu anathibitisha hili hapa kwenye mafundisho yake. Na ameanza kwa kusema watu waliojikinai. Unajua mtu ambaye hana unyenyekevu, baba asiye na unyenyekevu, mama asiye na unyenyekevu, kijana asiye na unyenyekevu, binti asiye na unyenyekevu, mtoto asiye na unyenyekevu, ni yule mtu ambaye amejikinai. Na tabia ambazo huwa zinamwandama ni tabia za kuona yeye ni bora kuliko wengine, yeye ni mzuri kuliko wengine, yeye amefanikiwa kuliko wengine. Na tabia ya pili ambayo inamfuata huyu mtu aliyejikinai ni tabia ya kuwadharau watu, kuwatazama watu kwa macho ya kudharau, kuwatazama watu kwa mioyo ya kudharau, kwa sababu ya ulinganifu wa vile yeye amefanikiwa, ya vile wewe yeye yuko na vile wao wako. Haleluya. Sasa ukiwa na tabia hii, manake tegemea kupoteza kibali kwa Mungu na tegemea kupoteza kibali kwa watu. Mtu aliyejikinai, watu humchukia, watu humsukumia mbali, watu humwacha peke yake, watu humkataa. Kama ni babu umejikinai, hata mke anafika mahali ananyosha mikono anasema, hey, wewe ishi maisha yako bwana. Mungu asifiwe. Mama uliyejikinai, hata mme anafika mahali anasema, pamoja na hivi lakini hapana, labda sasa jaribu hiyo njia wewe. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa Yesu anatoa mfano hapa, watu wawili walipanda. Mtu ambaye alisoma akafuzu ndio alifikia daraja la kuitwa Farisayo. Kwa Farisayo alikuwa ni kiongozi wa dini mmoja wapo ya Kiyahudi. Wayahudi walikuwa ni dini lakini iliyokuwa na madhehebu mengi. Kama unavyoona leo Ukristo una madhehebu mengi. Ukristo leo una Wakatoliki, Ukristo leo una WKKT, Ukristo leo una Waanglikana, Ukristo leo una Wapentekoste. Ndio dini ya Kiyahudi ilikuwa na madhehebu ya namna hiyo. Kwa kulikuwa na Mafarisayo, kulikuwa na Masadukayo, Kulikuwa na Wanazarayo. Yale yalikuwa ni madhehebu kwenye dini ya Kiyahudi. Jina la Bwana barikiwe sana. Sasa Farisayo alikuwa ni kiongozi, mtu ambaye amesoma, mtu ambaye anajua, mtu ambaye ana tabia za tofauti. Walikuwa wanavaa kanzu nyeupe nyeupe na wanatembea mtembeo wa namna fulani. Wakifika mbele ya watu wanapenda wakae viti vya mbele, halafu waitwe rabi, maana yake mwalimu. Jamani, amina. Sasa yale maisha yaliwapeleka, mioyo yao ikainuka. Kwa anaweza akaja hapa akakuta tumewahi sisi, tumekaa viti vimejaa, atasimama au ataagiza mtu, nenda kamtoe yule pale mbele, nataka nikae mimi. Jamani, amina. Kwa wewe umewahi, umekaa na unapata neno, unapata ibada vizuri, unakuja unainuliwa ili yule Farisayo akae. Walifika mahali wakajiweka kwenye daraja ya kwamba sisi katika watu wa Mungu sisi ni daraja la juu. Sasa kulikuwa na kundi lingine la watoza ushuru, wakusanya kodi. Sasa ni kundi mnajua mpaka leo linaandamwa na rushwa sana sana sana. Jamani, haleluya. Na ndio kazi tunatamani watoto wetu wapate, kwa sababu tumeona ina hela, si ndio? Naweza akapata mtoto wako kama ataamua kufuata njia anajika. Mungu akusaidie na akupatie neema ya kuishi katika haki. Hebu nisikie amina. Kwa sababu mji ule tunauendea, alikuja mchungaji wa Kenya hapa, ule tunatamani tuingie, ule tunakazana tuingie, na hata leo uko hapa katika kupambana uingie, na wengine tutakuja kesho asubuhi hapa katika kupambana tuingie. Yule mchungaji alituambia ule mji sio mkubwa. Sijui kama nimeeleweka. Alisema una kilomita 1500, sijui ni maili au kilomita. Watu wa kufanya mahesabu wakasema labda ni kutoka hapa sijui na wapi. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo maisha ya haki, maisha ya uchaji Mungu, maisha ya kutembea katika njia za halali ndio ambayo yatawachuja wapatikane wale wachache watakaoingia kwenye ule mji wakatosha, alafu wengine wabaki. Nimepotea, ukiona niache. Tukifika nyumbani zile taratibu zitaendelea, niite baba, niite mme, sawa kabisa. Lakini hapa huya ya sote ni watoto. Bwana asifiwe. Na sifa ya watoto huwa ni kufanya matendo yanayowavutia wazazi, hata kama ni kujipendekeza, hata kama ni kujidekesha, hata kama ni kujibembelezesha, ili mradi mzazi yule aonyeshe kwamba anamkubali mtoto. Mungu asifiwe. Sasa akasema mimi sio kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, mimi natoa zaka, mimi nafanya nini. Anayoyataja ni mazuri kabisa na tunatakiwa tuyafanye bila kuyaacha. Kuna watu wengine wamechukua hapo akasema kumbe kufunga sio kwa, hafungagi yeye Januari 1 mpaka Disemba 30 na hajawahi kuacha chakula ili amtegemee Mungu kwa maombi. Maana kufunga ni kumtegemea Mungu. Kufunga ni kuona nguvu zako hazitoshi, uwezo wako hautoshi, akili zako hazitoshi, namna yako haitoshi. Unasema Mungu, naacha chakula nijinyenyekeshe, labda utanionekanie. Sasa Januari 1 mpaka Disemba 31, yani ni hapa milo mitatu. Ukiona ameshindwa kula, maana yake siku hiyo uchumi umempiga chenga. Alafu anasema Mkristo anataka kaingia kwenye ule mji ule. Ni vigumu sana. Ni vigumu sana.
Kwa sababu imeandikwa tena kwa nguvu. Haleluya. Lakini Ufunuo 21:27 anasema na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge wala afanyaye machukizo. Wewe unanyongea tu ibada, unanyongea maombi, unanyongea kusoma neno, unanyongea kushuhudia, unanyongea kutumika, unanyongea. Unataka kuingia kwenye ule mji, si rahisi, sio rahisi. Ni wale wanapambana, ni wale wanalazimisha, ni wale wanathubutu. You see, kama maisha ya duniani haya watu wanayapambania kwa jasho. Ndio mtu awe na kagorofa, ndio mtu angalia mama yangu, mama Ndomo, anaamuka saa 10, anarudi nyumbani saa 3 za usiku, anaamka saa 10, anarudi. Leo ukifika pale nyumbani kwake analijumba ambalo hata alimwenei. Si kama mlishafika, mtembelee. Anazunguka tu mwenyewe, leo aamue kulala chumba gani sasa? Sasa si yuko tu mwenyewe. Sasa yale maisha ameyavujia jasho, ameyatabikia, ameyasumbukia, ametoa nguvu, ametoa energy. Leo yuko kwenye kivuli, wewe uko kwenye kakibanda tena ka mtu mwingine, akikohoa unaitika. Haleluya. Sasa mbinguni, kama hatuko tayari kuvuja jasho, kama hatuko tayari, akabaki tu anajipiga kifua, anasema Mungu, mimi nisamehe tu, kwa kuwa mimi ni mwenyewe, wala siombi mimi kingine, lakini nisamehe tu Mungu, hata kukushukuru siwezi, nisamehe tu, mimi ni mwenyewe. Inasema walipotoka pale, aliyekubaliwa ni yule mtoza. Unafikiri kwa nini alikubaliwa? Kwa sababu ya dhambi zake? Kwamba Mungu anafurahia sana tuishi kwenye dhambi, yani tuogelee kwenye dhambi, halafu tunakuja hapa tunasema Mungu tusamehe kwa kuwa sisi ni wenye dhambi. Moyo unapomwendea Mungu, kama umekuja sasa, moyo wako ukoje? Linapokuja neno likagusa maisha yako, uko tayari kupomoka? Uko tayari kusema ndio Bwana? Uko tayari kusema nisaidie? Uko tayari kusema nageuka? Uko tayari kusema na au unashupaa? Unaendelea tu, unaendelea tu, unaendelea tu, na Biblia imesema chika na hakunaga dawa. Bwana tusaidie. Baraka ngapi? Ya nne ni kuaminika nyumbani, kuaminika. Baraka nne ni kuaminika. Sasa unaaminika nyumbani, unaaminika kanisani, unaaminika kazini na katika jamii yote. Mtu mnyenyekevu anapata baraka ya kuaminika pale nyumbani anapoishi. Kama ni baba ataaminika, kama ni mke ataaminika, kama ni mtoto ataaminika, kama ni kijana au ni binti mnyenyekevu, oh, ataaminika. Jamani, amina. Kanisani hapa mtu mnyenyekevu wao atakuwa na nafasi ya pekee, hata kama hatutaona ana kiti maalum cha kukalia, lakini kwenye moyo wa Mungu na kwenye moyo wa watu atakuwa na nafasi ya heshima. Watu watakuwa wanasema jamani, lakini jamani, lakini jamani, atakuwa anasema lakini jamani yule naye. Haleluya. Kazini mtu mnyenyekevu ndio sasa wenyewe kabisa wanampandisha na daraja, wanampatia na tuzo. Sasa sisi tutaenda kupata kule kwa mzee. Jamani, amina. Katika jamii, hata kama ni mtaani, mtu mnyenyekevu, ile jamii inamkubali, ile jamii inampenda, ile jamii inamnenea mema, na hakuna kitu kizuri kama kunenewa mazuri. Bwana atusaidie. Baraka ya tano, Inakuwa vyepesi kufikika, kushaurika, kusaidika na kurekebishika. Inakuwa vyepesi kufikika, kushaurika, kusaidika na kurekebishika. Mtu mnyenyekevu ni rahisi sana kumfikia unapokuwa na neno la kumfikia. Jamani, amina. Ni rahisi kumfikia bila kujali nafasi yake, kwamba ni mchungaji, kwamba ni boss, kwamba ni nani. Boss itabaki kama nafasi inayostahili heshima, lakini unyenyekevu unamfanya afikike. Watoto watakufikia baba mnyenyekevu, mke atakufikia baba mnyenyekevu, watoto watakufikia mama mnyenyekevu, binti mnyenyekevu, msaidizi wa nyumbani anafikika kama ni mnyenyekevu. Kama ni pilipili, inamwambia unaosha vyombo utadeki na hapa, anavuta mdomo. Kesho ukitaka kumwendea unafanya uchambuzi, niende na silaha ipi? Hautachukua silaha ndogo ndogo, inabidi uchukue silaha. Sasa si maisha. Anapokuona ni mtu wa kujitegemea mwenyewe, ananyamaza na mawazo yake. Unabaki pale pale, unabaki vile vile. Kumbe kuna wakati mtu angekuja akakwambia, Urio, unafanya hii lakini ungefanya hii. Jamani, amina. Ndio maisha yanakamilishwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Inakuwa rahisi kusaidika. Kuna wakati mwingine tunawahitaji wengine watusaidie katika yale maeneo tuna mapungufu, katika yale maeneo tuna makosa, tunahitaji wengine waje watusaidie, kwa sababu sio mara zote tunaweza tukajiona mpaka huku nyuma. Jamani, Mungu asifiwe. Unyenyekevu utawapa wengine nafasi. Wanapoona ulipochana nywele ulichana tu huku, kumbe hapa uliacha, watakusaidia hujachana nywele. Ulipochomekea shati, ulipotembea, kumbe lilibaki huku unakoona limechomekeka, lakini huku lilichomoka, watakusaidia. Ni kitu cha muhimu sana unyenyekevu. Maisha yako yanaenda mbele. Jibu kwa yale unayoyafungia na kuyaombea. Kuna watu wamepewa hayo maneno, lakini wanajiuliza watakufikiaje? Wewe uko juu sana. Wanabaki na maneno yao. Haleluya. Ukisoma Samueli wa Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa tunapanda kwenda kule Yerusalemu, lakini akachagua mahali palikuwa pa juu, palikuwa na mlima, akajenga madhabahu pale na akaweka utaratibu wa ibada pale nje ya vile Mungu alikuwa ameagiza utaratibu wa ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa ibada zimeanza, ibada zimeanza, ibada zimeanza na ile madhabahu imejengwa. Ndio unaona sasa Mungu anamuinua mtu kutoka Yuda, anampatia neno kwamba nenda kule kwa Yeroboamu, nenda pale Betheli. Kwanza mpaka watano. Mtu mnyenyekevu anapata heshima. Utasoma mwenyewe hapo, Yesu aliheshimika akakirimiwa jina linalopita majina baada ya kunyenyekea. Kuishi maisha ya unyenyekevu. Ule unyenyekevu unampatia heshima mbele za Mungu. Unyenyekevu unamfanya mtu athibitike katika hatua za mafanikio yake. Unyenyekevu unamfanya mtu athibitike katika hatua za mafanikio yake. Unaweza ukafanikiwa. Kufanikiwa ni jambo moja, kuthibitika kwenye yale mafanikio ni jambo la pili. Unaweza ukakaa kwenye kiti cha kuzunguka, unazunguka riri kama mnavyoona tu kwenye serikali zetu hizi. Tunateuliwa leo, kesho. Bwana asifiwe. Kuna mtu ameteuliwa kwa katibu mkuu wa CCM juzi.
Na watu wasiompenda mwingine, kuna clip anarusha mkuu wa mkoa, aliyekuwa mkuu wa mkoa, kuna wakati sijui anaongea nini, akamfokea akamwambia wewe. Leo sasa yeye yuko kule, huyu mwingine yuko hapa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maisha wakati mwingine hata mbele za Mungu. Yaani Mungu anaweza kukusaidia ukafanikiwa, lakini kuthibitika kwenye ile mafanikio ni jambo lingine. Tumesoma sasa, ninapomaliza kitabu cha Nyakati wa Pili 26. Tukamsoma kijana mmoja ana miaka 16 tu, anaitwa Uzia. Baba yake alipokufa, Waisraeli wakasema wewe ndio utakuwa mfalme. Hawakuangalia miaka, waliangalia lineage, kwamba amezaliwa katika ukoo wa kifalme. Pamoja na kuwa na miaka 16, huyo ndio mfalme, ataendelea kukua akiwa mfalme. Kwa hiyo akakaa kwenye kiti cha enzi cha ule ufalme, akakaa kwenye ikulu ya ile nchi. Na Biblia inasema alipoona ya kwamba amepewa heshima kubwa na yeye ni mdogo, inazidi umri wake, akajiona hatoshi, akajiona hawezi yeye mwenyewe. Akaona sasa njia pekee ya kufanya ni kunyenyekea na kumtafuta Mungu ili Mungu anisaidie. Mahali ambapo nitakuwa niongee kama mtoto, nitakapoongea hekima ya Mungu itakuwa pamoja na mimi, kwa hiyo watu wataiona na watakubali kukaa chini yangu. Kwa Biblia inasema akajitia nia amtafute Mungu katika siku za Zakaria. Bwana kuinue, Bwana kuwezeshe kuendelea kutembea katika tabia ya unyenyekevu. Huwa sio kitu rahisi, na ukaidi, kiburi, majivuno, dharau kwa Mungu na kwa wengine huwa inakuja kwa namna ambayo hautajua. Unaona uko sawa, lakini kuna vitu Mungu ataanza kuviona, kuna vitu watu wataanza kuviona, watajua huyu mtu anabadilika, huyu mtu sio yule tena wa jana na juzi. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza na kukubariki. Ninakuheshimu asubuhi ya leo. Ninakuheshimu kwa neno lako. Neno lako ni sauti yako katika maisha yetu na katika njia zetu. Nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Mfalme, nanyenyekea Mungu mkuu, kama Daudi alivyosema, Bwana uchunguze moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, na wala si chochote. Nione wewe ukinikamilisha, nione wewe ukiniinua, nione wewe ukinitengeneza. Bwana Yesu, nakunyenyekea katika jina la Yesu, kwa ajili ya kanisa lote na familia yote ya EMC. Tusaidie Bwana, kamata mioyo yetu, ongoza mioyo yetu kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, tunatamani tu watu ambao tunapendeza moyo wako, tunabariki moyo wako, na haitawezekana kama hakuna unyenyekevu ndani yetu, kama hakuna hali ya kushuka, kama hakuna hali ya kuwatawaza wengine miguu yao. Baba, utusaidie kama hakuna hali ya kuwatanguliza wengine mbele yetu Bwana. Baba, hatuwezi, tunanyenyekea kama kanisa lako. Tunatamani yale umeahidi, tunatamani yale umeyatamka, tunatamani yale umetuwekea. Baba, tupate kuyamiliki, Baba, tupate kuyashika, Baba, tupate kuyakamata, ile hatima ambayo umemwandalia kila mmoja wetu, ile hatima ambayo umemwekea kila mmoja wetu. Baba, kupitia unyenyekevu tukaingie sasa, tukaikamate sasa, tukaimiliki sasa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, dhibiti hatua zetu, dhibiti mioyo yetu, dhibiti mienendo yetu katika jina la Yesu. Tuepushe Bwana na roho ya ubinafsi, tuepushe Bwana na roho ya kujitukuza, tuepushe Bwana na kila hali isiyokupendeza. Baba, tuongoze katika hatua zako. Baba, tuongoze katika mapito yako. Baba, tuongoze katika njia zako, katika jina la Yesu. Utusaidie mwaminifu, utusaidie mwenye haki, utusaidie mwenye nguvu. Baba, utufinyange, utufanye kama watoto, kama watoto wachanga. Bwana, Kwenye nyumba yako Bwana, tusiinuke sisi, wewe uinuke ndani yetu, uwe mkubwa Bwana na sisi tuwe wadogo, kwa utukufu wako na kwa heshima ya jina lako. Tunanyenyekea Mungu mwaminifu, haki yako itufunike, na ile ya kwetu wenyewe Baba haitatusaidia, ile ya kwetu wenyewe Baba isiwe na nafasi. Haki yako Bwana iwe kifuniko chetu, haki yako Bwana iwe ni vazi letu, haki yako Bwana, oh haleluya, iwe ni wingu ambalo Baba litatufunika, Baba litatuzingira, Baba litatuatamia kila upande. Na yeye Bwana, tutatembea kwenye mapito yako, tutatembea kwenye njia yako, tutatembea kwenye mapenzi yako, ukitenda yale yanayokupendeza, ukitenda yale umeyakusudia kwa ajili ya kila mmoja. Baba, asante, asante kwa watoto wako, ninawainua kwenye mikono yako kupitia kazi zao, kupitia biashara zao, kupitia maisha yao, kupitia elimu yao. Bwana uonekanie wanapotembea, wanapoishi, wanapotenda sawa sawa na neno hili, waonekanie Bwana, wainue Bwana, inua hatua zao, imarisha hatua zao, wape kuthibitika, wape kuimarika, wape kufanikiwa. Na Bwana, wakifanikiwa, nafasi yako kwenye maisha yao isiondoke, na wala wasipuuze, lakini wakakuheshimu na kukunyenyekea wewe. Baba, asante, unaweza, unatosha, unaweza kutusaidia, unaweza kutusamehe, unaweza kutuhurumia, unaweza kuturehemu, unaweza kutupa hatua nyingine. Ninakupa utukufu, ninakupa sifa na ninakupa heshima katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na wote tuseme amen. Ukimpatia Yesu makofi itakuwa ni nzuri.